Bwana niongoze, nimalize mwendo salama. Bwana niongoze, oh, nimalize mwendo Bwana niongoze, nimalize mwendo salama.
Salama. Bwana niongoze, nimalize mwendo salama.
Bwana Yesu, Katika shida niongoze, nimalize mwendo salama.
Bwana niongoze,
Bwana Yesu,
nimalize mwendo salama.
Katika shida niongoze, nimalize mwendo salama. Bwana niongoze, Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. God is good. And all the times. Mimi naitwa Mchungaji Simon Kamau Gachie na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Namfurahia Yesu kwa sababu amekuwa mwema kwangu. Nashukuru sana pia kuheshimika hapa. Mpendwa ambaye tumekuja hapa kwa sababu yake Joseph, ninamjua. Kama singekuwa ninamjua, singekuja hapa. Ninamjua yeye na mke wake Masi na mtoto wao Kila. Ninawajua hivi kwa sababu kwa hiyo eulogy mumeona kuna picha imepigwa mtoto anabatizwa. Ni mimi nilikuwa nabatiza huyo mtoto, na siku hiyo hiyo ndio nilikaribisha wapendwa hawa katika kanisa letu mwaka wa 2019. Bwana Yesu asifiwe. So nikisema ya kwamba ni watu ninawafahamu, si ati natafutilia. Praise the Lord. Kwa hivyo kanisa letu la ACK Good Hope nikiwa ninawaongoza, jambo hili lilitupata na tukakuwa na shida nyingi sana tukifikiria tumeachwa na familia nzima, but God has been so good to us. God has been so faithful. In the book of John, Gospel according to St. John, chapter number 9, verses number 1 downward. As he went along, he saw a man blind from birth. His disciples asked him, Rabbi, who sinned, this man or his parents, that he was born blind? Neither this man nor his parents sinned, said Jesus, but this happened so that the work of God might be displayed in his life. Verse number 4 which will be our subject today. As long as it is day, we must do the work of him who sent me. Night is coming when no one can work. While I am in the world, I am the light of the world. Having said this, he spit on the ground and some mud with saliva and put in the man's eyes. Praise the Lord. Maneno haya yanaongelea Yesu wakati alikuwa anatembea akihubiri. Na wakati alikuwa anatembea akihubiri, akakuwa amepata kipofu ambaye alikuwa hapo. Na shida kubwa ya huyo jamaa ilikuwa hawezi kuona hata kidogo. Na wanafunzi wa Yesu, kwa sababu haikuweza watu wengine, shida yao haikukuwa kujiuliza huyu kipofu anaweza kusaidika kwa njia gani. Hiyo haikukuwa shida yao. Shida ya wanafunzi ilikuwa hii: nani alifanya dhambi? Praise the Lord. That was the question. Na hiyo ndiyo hivyo tulivyo kama binadamu. Wakati kitu inatokea, badala tutafute suluhu, sisi swali letu ni kuuliza nani aliyesababisha. Praise the Lord. Na hivyo ndivyo tulivyo nyumbani, hivyo ndivyo tulivyo kanisani, hivyo ndivyo tulivyo katika nchi hii. Kuuliza sababu badala ya kutafuta suluhisho. Na hawa wanafunzi wa Yesu ni kama walikuwa na jibu, wakauliza Yesu, nani alifanya dhambi? Nani alifanya dhambi ili huyu jamaa azaliwe akiwa kipofu? Ni yeye Ama ni wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ni kama vile wewe tu ulivyo katika maisha yako, kitu kikitokea, lazima tutafute sababu kwa nini jambo fulani lilitendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua hata wakati Bwana Joseph na mke wake Mercy na mtoto wao Kila na jirani yao walipata ajali na wakaangamia, swali lilikuwa hili: kwa nini imetendeka? Praise the Lord. Makosa ilikuwa ni ya nani? Praise the Lord. Na najua nyinyi mko kama mimi tu. Wakati shida inatokea, tunaanza kutafuta mkosaji, mhusika mkuu ni nani? Hata katika boma, wakati mambo inaharibika, sisi wenyewe, hata kama ni sisi tunaharibu, lazima tujaribu kutafuta sababu zaidi yetu kwa nini ilitendeka. Praise the Lord. Amen. Na ninajua pia wewe unajiona ya kwamba wakati mwingine umelaumu watu wengine. Wakati mwingine umebebesha watu wengine mizigo kwa sababu ya kuuliza sababu ya kitu fulani ni gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu akawaangalia hivi, akawaambia, si kijana huyu aliyetenda dhambi, wala wazazi wake ndio walifanya dhambi ili aweze kuzaliwa akiwa nini? Si mnifuata, akiwa nini? Akiwa kipofu. Praise the Lord. Kwa hiyo wapendwa, wacheni niwaambie, si mambo yote inatendeka katika maisha inasababishwa na dhambi. Halo? Wajua mara nyingi kila kitu tunasema ni dhambi, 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 dhambi. Hata saa hizi kuna ajali imetendeka, hawa wameangamia. Watu wengine wataanza kutafuta sababu. Praise the Lord. Nani aliwaroga? Nani alisalimiwa akiwa wa mwisho? Nani aliwaombea? Na hiyo maombi haikufika. Praise the Lord. Hello? Ambia jirani yako, saa zingine sio dhambi. Praise the Lord. Amen. Kwa sababu watu wanatafutilia maneno. Watu wanatafutilia maneno. Yesu akawaambia hivi, ili huyu jamaa azaliwe akiwa kipofu, ili matendo ya Mungu yaweze kudhihirika, nguvu za Mungu ziweze kudhihirika kupitia mpendwa huyu. Praise the Lord. Wapendwa, wacheni niwaambie, sio mambo yote ambayo unapitia magumu ni ya kukuletea shida. Mambo mengine unayapitia ni kwa sababu ya ushuhuda. Praise the Lord. Huyu kijana ambaye hakuwa anaona, wakati Yesu aliweka matope, akamwambia enenda ukanawe ukaoge uso, huyo kijana alikuja akiona. Praise the Lord. Ni ombi yangu ya kwamba siku ya leo matatizo unayoyapitia utatoka ukiwa mshindi na ukuje na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Nani angesema kijana kama huyu ambaye anatajika, ambaye amejulikana, anaweza toka kijiji kilichokuwa mbali kabisa? Praise the Lord. It is only God. Huyu mama mnaona hapa anapewa jina kubwa kwa sababu ya kijana yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, wacheni niwaambie, ile shida unapitia, yale mambo unayaona si ya kukuangamiza. Haleluya. Ni ya ili matendo ya Mungu iweze kudhihirika juu ya maisha yako. Haleluya. Amen. Waombolezaji wenzangu, mambo ambayo tunayaona katika nchi hii si ya kutuangamiza. Bwana atatuinua. Mwambie jirani yako, Bwana atatuinua. Yesu akawaambia hivi in verse number 4. As long as it is day, we must work for him who sent me. Night is coming when no one can work. Yesu asifiwe. Wakati tunaongelea kuhusu night, najua tukiongelea kuhusu night ni wakati giza limepotea. Praise the Lord. Night ni wakati mwangaza umepotea, kunakuwa kuna giza, watu hawawezi kufanya kazi, watu wanaenda kulala. Wakati tunaongelea kuhusu day, ni wakati kama huu jua linanichoma.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukutoa mawazo yako kutoka kwa day ya kuona mwangaza na night ya kuona giza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuleta mwangaza kama hii. Your day, wakati uko na uhai. That being alive is your day. Bwana Yesu asifiwe. Ati ukiwa hai ni siku yako. Mwambie jirani yako kuwa hai ni opportunity. Na wakati ukiwa hai lazima ujitahidi kukaa kama mtu aliye hai. Halo? Unasikiliza hiyo? Wakati uko hai ukae kama mtu aliye nini? Aliye hai. Kuna watu wengine they are so irresponsible katika hii maisha. Mzazi amekulea, amekufanyia kila kitu, na wewe unamletea machozi katika maisha yake yote. Praise the Lord. Now, that is now you are trying to attract darkness in your life. Wakati wewe mwenyewe Mungu amekupatia nafasi ya kuishi, na unapewa nafasi ya kuishi na wewe unalala mpaka saa 5. Praise the Lord. Unalala mpaka saa 5 na ukiamka hiyo saa 5 unaenda kwa barabara kusimama hapo. That is lack of common sense. Bwana Yesu asifiwe. That is being irresponsible. Are you getting it? That is being responsible. Mungu alikuweka hai ufanye kazi. Biblia inasema ya kwamba kungali mchana tufanyie yeye kazi. This guy you see there, praise the Lord. Kwa hiyo nimesikia mkisema hapa something you don't know. Wewe ukisema ya kwamba alikuwa supporters kwa project, alikuwa anasomesha watu wengine. Let me tell you, wakati nilikuwa naenda kwa pastor, alikuwa na laptop na alikuwa ameweka kwake internet. He was ever busy, ever busy doing a lot. Praise the Lord. Ndio maana mnaona watu wa Kuppet kutoka Nakuru wanakuja wakiwa basi mzima. They cannot just come. Kwa sport alikuwa hapo. Akienda kwa marking alikuwa hapo. He was an all-round man. Praise the Lord. He was not a lazy man. Kwa hiyo wakati uko hai, fanya kazi. Mwambie jirani yako, fanya kazi. Wacha uzembe. Praise the Lord. Ukifanya kazi kuna baraka. Ukifanya kazi kuna matunda. Si ni hivyo? Wale ambao hawafanyi kazi, hata Biblia inasema wasikule, lakini unakuta ndio wanakula sana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. As your day is when you have a family. Wakati wewe mchana yako Mungu amekupatia familia, wewe ni mzee kwako nyumbani, ukisema mimi ni baba fulani, mimi ni mama fulani, that is your day. Na nafasi hiyo Mungu amekupatia ya kukaa na huyo mama, ya kukaa na huyo mzee, itumie vizuri. Praise the Lord. Si wakati wa kuhangaisha huyo mama, si wakati wa kuhangaisha huyo mzee. Ni wakati wa kukaa na yeye vizuri, ni wakati wa kumheshimu, ni wakati wa kumpenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wengine wamepewa familia, kazi yao ni kuua. Wewe ulipewa mke mzuri akiwa amerembeka vizuri, baada ya miaka kadhaa amechakaa, ameharibika, hata hawezi na mtu mwingine kwa sababu umeharibu. Praise the Lord. Wewe unapewa mzee mzuri, hard working, unanyima chakula. Praise the Lord. Hello? Tumbo inaanza kutafuta, unaona tumbo inaanza kutafuta huko chini. Because the man is hungry. Let me tell you something. If you don't take care of that family, utakuwa na shida nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Do you know this gentleman? Wajua hamkumjua vizuri. Ndio na maana nataka kuwapatia. That gentleman wakuja kanisani, walikuwa wanakuja wakiwa watatu. Watu wangapi? Na kama huwaoni watatu, hautaona hata mmoja. Hello? Are you getting that?
Si ati venye unasemaga, unajua wengine tunakuwa mzee na mama anaendaga mbele, mzee anakuja nyuma, or the other way round, eh? Ama tunatuma watoto mbele, si hivyo? Their case was different. Are you getting this? Walikuwa wanakuja wakiwa watatu. Na huwezi ona mmoja ukose hao wengine. They loved each other. They loved each other. Walipendana sana. And maybe that is why Mungu hangekubali mmoja wao abaki ama mmoja abakishwe, kwa sababu angebaki kwa mikono ya nani? Ambia jirani yako, penda familia yako na uiheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Something else that is your day is having education, serving God in the church, that you can work, that you are mentally fit, that you are young and energetic, that you are reasonable. That is your day. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wakati unaona uko na mambo hiyo nimeguzia, that is your day. The night is coming. And your night, usiku wako unaweza kuja kwa njia hii. Moja, you can be sick. Hallelujah. You can be sick. Unaweza kugonjeka. Ukigonjeka, upatwe na shida, unakuwa mtu wa kusaidiwa. Hallelujah. Mtu reasonable anaonekana ako na shida. Age can also disturb you. You can also die. That is your night. You can also be sacked from that job. You can also get a divorce. That will be your night. Bwana Yesu asifiwe. Ujiulize swali hili. Usiku wako ukikuja, utasimama namna gani? Praise the Lord. Wakati utapatwa na shida, utakimbilia nani? Yesu akawaambia hivi, as long as it is day, let us work. Night is coming. When you have an opportunity, use it well for the glory and honor of mighty God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusimame kwa miguu yetu. Ana.